Inawezekana umekuja hapa haukuwa na vision, si ndio? Haukuwa na ule muono, haukuwa na malengo yoyote, lakini ukikaa hapa kwa pamoja mnapobadilishana mawazo ndo hata mwenyewe akili yako inaweza kukujenga. Kutokana na fursa ambazo ziko hapa, mtu anasema mimi nadhani nitakuwa nataka nitengeneze sabuni. Mimi pengine nataka ni charani, niwe fundi. Mimi nataka nifanye kitu fulani, sijui IT, niwe kwenye kompyuta na vitu kama hivyo. Vinakusaidia. Kwa hiyo malengo pia yanaweza yakabadilika, ukatoka huko kaja hapa watakushape, wakikushape maana yake utabadilika, utaangalia focus yako, focus na hicho kitu. Wewe unazalisha ajira nyingine bila kujijua, kwa sababu ukiuza, ukitengeneza gauni hapa, mimi nitakuja nitanunua, nitaingiza dukani kwangu. Dukani kwangu nitamwajiri kijana, atafanya nini? Atakuwa anauza pale. Unaona hiyo tunasema nini? Value chain, mnyororo wa thamani ulivyo. Lakini imeanzia kwako bila wewe kujua. Uliovaa hilo maana yake pengine kama limetengenezwa China hiyo shati, na kwenyewe ni hivyo hivyo, imetoka kule, imezunguka, imekuja hapa mpaka dukani hapa, na mote imekuwa ikicreate nini? Ajira.
Tunahitaji ukitoka hapa uende pale usaidie na wengine, si ubaki we mwenyewe. Usaidie na watu wengine na watoto wengine. Huko mitaani kuna watoto wengi sana wanahitaji msaada. Sasa ukifundishwa, inatakiwa angalau na ufundishe watatu, watatu wafundishe watatu, watatu wengine wafundishe, mwishowe mpaka pale unapoishi pawe wote wameelimika. Mmenielewa ndugu zangu? Kwa hiyo pambaneni, karanga ndizo hizi mlizopewa na muendelee kuzitumia karanga hizi. Kuna wengine wanarudi nyuma, nikiwaambia sasa hivi kuna wengine wanatoka hapo wanaenda kuolewa.
Basi usifanye kwa sababu nimekuja kujifunza kushona basi nita focus tu na kushona. Jifunze kwenda extra mile, kwamba unafanya kitu cha ziada. Hata siku moja ukija kuwa kwenye nafasi yako au kwenye kazi yako, unaonesha utofauti wa wewe na mtu mwingine tofauti. Ndio maana ya kuwa mtu ambaye unabadilisha nini? Unakuwa unabadilisha dunia.
Sisi kwa hapa wilayani ndo tunaofanya kazi kwa karibu sana na WorldChanger, lakini na hawa GEITASAMO Paralegal. Ndio maana sasa mmeona kwa nini kuna afisa maendeleo ya jamii. Ni wapongeze sana nyie kama wanafunzi, kwa kuwa tunajua kila mtu ana ndoto, si ndio? Wengine wana ndoto za kuwa walimu, mwanasheria, sijui nani, lakini pia sisi tukaona tupate walao ujuzi ambao utatusaidia kuendesha maisha yetu ya kila siku. Na kwenye maisha lazima tupate pesa ili tuweze kusurvive, si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo najua tukitoka hapa tutakuwa maexpert wazuri.